Na mtazamaji, najua kwa sasa uko sebuleni unajaribu kuumauma, lakini unapokula wali, chapati, biriani, chipsi, ugali, kitoweo chako ni gani? Bila shaka wengi hupendelea sana kula kitoweo cha kuku, lakini kabla ya kuku yule unayemla hajafika katika sahani yako, ushawahi kujiuliza ni masaibu gani amepitia kabla hajafika hapo kwenye kibakuli, ukamkaanga, ukamchoma, ukamtia limau, ukwaju, pilipili kidogo, eh? Mwenzangu Elaitha Ogot kutoka Kisii anatuarifu zaidi masaibu anaopitia ndege kuku. Tizama taarifa hiyo.
Unapofika hotelini na kuagiza chakula kama vile ugali, wali au chapati, mara nyingi wewe kama mteja ungetaka kitoweo cha kuambatana na chakula chako, na kati ya vitoweo hivyo ni nyama ya kuku. Lakini kuna tatizo hapa. Mnyama huyu hupitia masaibu mengi sana, nami sina budi ila nitachukua fursa hii kuangazia kilio cha kuku. Ukitembea mijini hasa sokoni, utawapata watu wengi wakiwa wamebeba kuku kwa njia isiyostahili. Wengine huwabeba huku vichwa vyao vikiwa vimeangalia chini na hata kuwabeba kwa pikipiki bila kujali hatari iliyopo.
Tunapata at least gechi ya kubeba ikuku, sababu ni mnyama ako na haki ya kuishi. Ile njia tunaenda sio mzuri.
Na wakati wakiwa sokoni wakisubiri kuuzwa, utaona wakiwa wamewekwa kiholela tu kwa pamoja, huku wakiwa wamefungwa miguu na hata kusalia bila chakula au maji kwa siku nzima. Kwa mfano, tazama jinsi kuku hao wametoa vichwa nje huku midomo yao ikiwa wazi licha ya kusongamana hapa. Alexander Isoye ni mfanyi biashara hapa. Ingawa ameifanya biashara hii kwa muda mrefu, anasema kuwa hawana vifaa maalum vya kuwabeba kuku wakati wa kuwasafirisha. Kwa hivyo wao hulazimika kutumia magari ya uchukuzi wa umma pamoja na pikipiki.
Pengine nikienda soko nitasanua kuku kama 100, nikifika town napata kama tatu imekufa. Haya, gari ya kubeba pia kutoka sokoni inakuanga ngumu kufika kwa sababu hakuna hii pickups ya kubeba kuku.
Tunafahamu, lakini ni vile hatuna hiyo njia yenye tunaweza kusafirisha, ile tunatumia ya abiria ndio tunaona inakuwa cheap. Hiyo iko lakini itakuwa expensive.
Benson Tabo anasema kuwa wao huyakunja mabawa ya kuku pamoja kwa minajili ya kuzuia kuku kutoroka. Je, ni haki hii?
Kitu nafanya tunafunga mapawa ni sababu hizi kuku inaweza kama customer anaweza kuwa kama pale anaweza nunua kuku ama nunua kuku kwangu. Hii kuku vile tunafunga mapawa ni kwa sababu inaweza mwaga uchafu. Ukiwa umefunga mapawa haiwezi mwaga uchafu kwa customer.
Kulingana na waziri wa mifugo wa kaunti ya Kisii Vincent Sagwe, wafanyabiashara wengi huwadhulumu, na kama njia ya kuimarisha tatizo hili, Sagwe alisema kuwa ameweka mikakati itakayohakikisha kuwa haki za wanyama zinalindwa.
But we want to bring order by having that cooperative marketing their poultry as a cooperative so that we eliminate the middlemen. Then we shall, of course, have training, and once we have the slaughterhouse, we can then have like a shed where people can go and display their poultry.
Kuku ni mnyama na ana haki ya kutunzwa kama inavyostahili. Swali bukani, je, ni njia ipi mwafaka ya kumsafirisha kuku? Je, ni hivi hivi ama hivi? Ogoti Elaitha, KTN Kisii.